Eneo ulilopo, je, linatawaliwa na nani? Anapozungumza utafuteni kwanza ufalme wake, maanake kipaumbele chake Mungu kwanza kwa watu wake ni kutafuta power of kingdom. Kwa nini hajasema kitu cha kwanza niwazidishie? Akaanza kusema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, utapokea. Lakini hicho kinachokuja kinakuja na ufalme upi? Kwa sababu ufalme wa Mungu hujautafuta kwanza, haujautafuta kwanza. Maanake kama ufalme wa shetani ndio huo unaoachilia vitu, maanake utakuwa na vitu lakini viko chini ya ufalme wa shetani. Utakuwa na mali lakini viko chini ya ufalme wa shetani. Utakuwa na sauti nzuri ya kuimba lakini hiyo sauti nzuri iko chini ya ufalme wa shetani. Utakuwa na nyumba nzuri lakini iko chini ya ufalme wa shetani. Utakuwa na ndoa nzuri, utakuwa na mke mzuri, utakuwa na watoto wazuri, utakuwa na gari, utakuwa na mashamba, utakuwa na elimu, utakuwa na cheo, lakini hivyo vyote viko chini ya ufalme wa shetani. Kama viko chini ya ufalme wa shetani, uwe na uhakika havitadumu. Kwa nini? Ufalme wa Mungu kazi yake ni nini? Ufalme wa Mungu unaleta nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kuzidishiwa, sio kupungua. Kwa nini? Wenyewe unajitegemea, wala hauhitaji msaidizi.